Amanda Gorman aliyesoma shairi lenye ujumbe mzito kwa watu wote na mbele ya Joe Biden, mtoto mdogo aliyezitumia vizuri dakika 5 zilizobadilisha maisha yake. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Muhariri ni Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.
Mr. President, Dr. Biden, Madam Vice President, Mr. Emhoff, Americans, and the world.
Katika ukuu wa Mwafrika tunapoona mambo makubwa yanayofanywa na watu weusi, basi tunatabasamu na kufurahia moyoni mwetu na kuitikia kwa ujumla wetu, Amenhotep, Amon Rise, the greatest, and peace is a way of life. Wazazi wa Kiafrika, hivi mnatambua vipawa ambavyo vipo ndani ya watoto wenu? Au mko bize na kazi hamtaki kujua uwezo walionao watoto wenu? Mzazi makini ni yule ambaye anatambua kitu bora kilichopo ndani ya mtoto wake. Ndiyo maana wakina Muhethwa walitambua uwezo wa Shaka Zulu mapema. Ndiyo maana Hamilcar walitambua uwezo wa kina Baka mapema. Na ndiyo maana wakina Seti wa kwanza walitambua uwezo wa kina Ramesses wa pili mapema. Wazee wetu wa zamani katika ukoo wa Mwafrika walitambua vipawa na talanta za watoto wao walizopewa na Mungu mapema. Amanda Morgan alianza kuonekana na kipaji cha kuandika na kusoma mashairi akiwa bado mdogo sana, lakini alifahamika na watu wachache ndani ya Marekani. Dunia haikumfahamu. Na katika umri wa miaka 22, Amanda Gorman, mtoto wa mwalimu, anakuwa mtu wa kwanza kusoma shairi siku ya kuapishwa kwa Joe Biden akiwa katika umri mdogo wa miaka 22 pekee. Dakika 4 alizopewa ndani ya Washington kusoma shairi mbele ya ulimwengu kumebadilisha maisha yake, na tayari ni wakumbusha kwamba Amanda Gorman ameingia kwenye kumbukizi ya daftari la Marekani, na kwa ulimwengu wa sasa ni kipaji. Basi Amanda Gorman hatakosa kibanda cha kujificha jua liwakapo. Tukumbushane ya kwamba tupo katika ulimwengu wa taarifa. Dakika moja inaweza kufanya maajabu na ikabadilisha maisha ya mtu. Tutambue ya kwamba kulingana na mabadiliko ya kimfumo katika ulimwengu wa sasa, vipaji au vipawa vinalipa. Kumpeleka mtoto chuoni kuchukua digrii za kikuda hakutoshi kumfanya mtu aweze kuendana na wakati. Pekee haimaanishi kwamba umemaliza kila kitu. Zitambueni zawadi zilizomo ndani ya nafsi zao walizopewa na Mwenyezi Mungu. Amanda Gorman ameingia katika vitabu vya kumbukizi ya ikulu ya Marekani. Ameingia kwenye records za ulimwengu. Uwezo wake wa kuandika na kusoma mashairi yenye ujumbe mzito amempa nafasi ya kusimama mbele ya kuta za Washington DC, huku wakuu wa dunia wakimsikiliza kwa umakini mkubwa. Alitoa yake ya moyoni yenye simanzi, lakini yenye kujaa subra ndani yake. Amanda Gorman alivyokuwa anasoma shairi mbele ya Joe Biden, alikuwa kama mtende jangwani au kama chemchemu iliyochipua katika ukanda usiokuwa na maji. Watu wengi walishangazwa na umri wake, wakaja wakafurahishwa na ujumbe wake. Amanda alipendeza alivyokuwa amevaa, ila alivutia zaidi alivyojijengea umakini mkubwa na kutumia vyema dakika 4. Baadhi ya wageni wakitokwa na machozi, Amanda anasema,
Kuwepo kwa utulivu hakumaanishi kuna amani.
shairi lake msichana mweusi, tena akiwa na umri mdogo wa miaka 22 pekee, lilipokelewa kwa hisia tofauti, na moja ujumbe mkubwa ulikuwa ni kuishi kwa usawa, huku pia ndani ya shairi lake alikemea na kuwakumbusha ulimwengu ya kwamba ubaguzi wa rangi hauna maana katika ulimwengu wa sasa, japo anawatia ulimwengu katika shairi lake la The Hill We Climb kwamba panapo giza basi ni jukumu letu kutafuta mwanga. Panapo giza mwanga ni lazima uchomoze.
Shairi la Amanda lilikuwa limejaa kumbukizi na matumaini makubwa sana kwa viongozi na wakuu wa nchi mbalimbali, na hakika walikuwa wanasikiliza kwa umakini mkubwa. Tunasema asante Amanda Gorman kutukumbushia ulimwengu ya kwamba hata liwe giza kiasi gani, lakini lazima mwanga utachomoza baadaye. Mwanzoni akiwa anasoma shairi lake, alidadavua kwamba kama tunataka kuifanya baadaye kwanza, basi ni lazima tuweke silaha zetu chini na kuondoa tofauti zetu kwa kiwango kikubwa. Amanda Gorman akiwa anahutubia mbele ulimwengu, anasema ya kwamba hata pale tunapokuwa tumeumizwa, lakini tuna matumaini, na hata pale tunapokuwa tumechoka na jambo fulani, bado hatuachi kujaribu, na milele daima tutaendelea kuwa kitu kimoja, na hatuhitaji kuona tena mgawanyiko. Kuna sehemu anadadavua ya kwamba kuwa Muamerika ni moja ya zawadi kubwa, na anaenda mbali zaidi kwa kudai kwamba upendo unatakiwa kuwa ndio urithi wetu ambao utabadilisha uzazi wetu. Amanda Gorman ni nani haswa? Twende pamoja. Ulimwengu umeshuhudia nguvu ya ukuu wa Mwafrika kutoka kwa Amanda Gorman, mtoto wa mwalimu aliyelelewa na mama pekee bila baba. Amezaliwa mwaka 1998 huko Los Angeles, Marekani. Kipindi anasoma shairi la The Hill We Climb alikuwa tayari na miaka 22-23. Dunia kwa sasa inamtambua vyema. Akiwa analelewa na mzazi mmoja, hakuwa mnyonge, akasoma kwa bidii, akafanikiwa kusoma chuo kikuu cha Harvard na akahitimu shahada degree akiwa na miaka 22. Katika ukoo wa Mwafrika, je, unadhani kuna wakina Amanda wangapi barani Afrika ambao hawajui wapeleke wapi vipaji vyao? Katika vyuo vyetu kila mwaka wanazalisha wasomi zaidi ya 50,000 nchi nzima. Je, kuna wakina Amanda wangapi wanajitokeza huko? Na je, kuna mashindano ya kusoma mashairi ndani ya mataifa yetu ya Kiafrika? Nasema bado ni changamoto sana. Ni vyema kama serikali, kama taifa, kutambua kipaji cha mtu mmoja mmoja, maana kujenga nchi sio sawa na kutafuna karanga. Kulingana na umaridadi wake, Amanda Gorman mwaka 2017 alifanikiwa kutoa tuzo ya heshima, tuzo ambayo mara nyingi hutolewa kwa vijana wenye uwezo wa kusoma na kuandika mashairi, tuzo ambayo mpaka sasa imechukuliwa na watu wanne tu nchini Marekani. Tuzo hizo mwaka 2018 ilichukuliwa na Patricia Frazier kutoka Chicago, na kama haitoshi tuzo hiyo ilichukuliwa na Kara Jackson pia kutoka Chicago, na mwaka 2019 tuzo hiyo imechukuliwa na Mira Das Gupta mwaka 2020 kutoka New York. Na mara nyingi tuzo hizo hutolewa mwezi wa pili, na mpaka sasa katika mashairi yote aliyowahi kufanya Amanda Gorman lilimpa umaarufu sana ni shairi la The Hill We Climb ambalo alisoma kwenye sherehe za kuapishwa kwa rais wa Marekani mtaalam Joe Biden mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2021, na ndio limempa umaarufu sana. Amanda Gorman amelelewa na mama mmoja. Anasimulia ya kwamba amezaliwa katika kipindi ambacho mama yake mzazi hakuwahi kumruhusu kuangalia TV, na hii ilimjengea tabia kupenda kusoma vitabu na kupenda kuandika. Akapenda kuandika na kutoa hotuba tangu akiwa mdogo sana. Mama yake anaitwa Wiggs, lakini pia ana ndugu zake ambao ni mapacha, ambapo wengine ni filmmaker na wengine ni wahamasishaji na wanaharakati kwa ujumla wao. Katika umri mdogo amesoma Santa Monica huko nchini Marekani na baadaye akapewa scholarship kutoka Milken Family Foundation, na baadaye akaenda kusoma sociology chuo kikuu cha Harvard, moja chuo bora kabisa duniani. Akiwa anasikilizwa na watu maarufu na wakuu wa nchi, Amanda Gorman alipambanua kuhakikisha anafikisha ujumbe ulimwenguni kote. Shairi lake la The Hill We Climb Aliukumbusha ulimwengu ya kwamba wakati mwingine ushindi unaweza ukachelewa, lakini sio kupoteza haki ya misingi. Akiwa anasoma shairi husika, aliuambia ulimwengu ya kwamba
kuwa na utulivu haimaanishi kuna amani.
Shairi la Amanda Gorman alilolisoma mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kwenye hafla ya kuapishwa kwa Joe Biden aliliita The Hill We Climb. Lilikuwa la dakika 4 mpaka 5 na liligusa masuala ya msingi wanayopitia watu wa Marekani. Lilikuwa shairi ambalo limejaa matumaini mapya kwa Marekani na ulimwengu. Binti huyu na shairi lake amesifiwa na watu wengi kama Michelle Obama, First Lady mstaafu wa rais wa 44 wa Marekani, Hillary Clinton na Oprah Winfrey, mmoja mwanamke tajiri duniani. Na itakumbukwa pia kwamba Amanda Gorman amewahi kupita kwenye mikono ya Oprah Winfrey, lakini pia shairi hilo lilipata sifa kubwa kutoka kwa mtoto Martin Luther. Lakini pia shairi hilo limesifiwa na meya wa jimbo la California na watu wengine. Ndani ya Amanda Gorman kuna nguvu, na yeye anaamini nguvu hiyo ni kubwa sana. Anaamini amepewa na Mungu tangu akiwa mdogo. Amanda kwa sasa kwenye akaunti ya Instagram ana followers milioni 2.9. Anakadiriwa kufikisha followers milioni 5 ndani ya mwaka 2021. Kama hiyo haitoshi, amewahi pia kusikika ndani ya MTV. Wakati fulani anapambana na anakuja kwa kasi sana. Kwa Marekani wanaamini sana katika vipaji na uwezo wa mtu mmoja mmoja, basi yote yanawezekana hakika. Amanda ni msichana mweusi mwenye maono na mwenye kupenda mabadiliko. Kwa mtazamo huo, ana mpango wa kugombea urais wa Marekani ifikapo mwaka 2036. Katika Ukuu wa Mwafrika tunaamini katika uwezo wa mtu mmoja mmoja, na hivyo tunamtakia Amanda Gorman kila laheri katika harakati zake za kimaisha. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Makala hii ya Ukuu wa Mwafrika imeandaliwa na Mpoki Mbuya Kamina Mwanagasia na imehaririwa na Isa Benson Mwakilembe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.